Ashumani, unaniangusha. Kwa nini unamcheleweshea huyu binti? Mpige kibenga utumbo, atatoa bia tu mwenyewe. Uwi, nawapa bia tena nawapa na nyongeza. Kanga Lubeta, tupe bia siye tumwagilie moyo. Aisha Komwe, kataa tena nikufunue komwe hilo. Aku, nakataa na jaribu. Hiyo kibenga utumbo ulionipiga yenyewe tu imenitia wenge. Yaani hapo naona kama mmesimama watano. Kanga Lubeta, kibenga utumbo ndo kiboko ya watoto nazinazi. Aisha Komwe, sema kibenga utumbo ndo kiboko ya watoto nazinazi, au nikuongeze chuma nyingine? Kibenga utumbo ndo kiboko ya watoto nazinazi. Safi, lete bia tukamwagilie moyo. Kakae kule mezani basi mimi nawaletea. Oya we, Athumani amechokoza nyuki. Nimevaa gwanda sasa. Mtu chuma, mtu nondo, dunga mawe, mi ndo mnyama mkali. Oya, njoni mchukue maiti yenu, naenda kuua mtu sasa. Mnyama anang'ata, dunga mawe, kudadeki. Mtoto mdogo hawezi akanikalisha yule afu ananisalutisha. Sasa leo naenda kumuonyesha kwamba mimi ndo dunga mawe, mnyama. Nakuja.
Allah! Allah! Allah!
Jamani, mimi kama mkuu wenu namtambulisha Karaba kuwa ndiyo malikia wa hili pango. Mkuu ya nyoko, hatuwezi kukupa ukuu kirahisi hivyo. Bado hatujathibitisha kama Athumani ameliwa na mafisi na hawezi kurudi tena hapa. Hatuwezi kukupa ukuu wewe. Wewe malikia mwenye mdomo mrefu kama spana ya treni, unamtukana mkuu wetu. Unataka akufanyie nini wewe? Tulishamwahidi kuwa mkuu baada ya kumdhibiti Athumani. Athumani ameshadhibitiwa, unataka uletewe mzoga hapa? Huyu binti mwenye sura iliyokwajuka kama uji uliotiwa ndimu anadharau sana. Sasa kwa taarifa yako, Mtu Mamba ndo mkuu wa wachawi na mimi Karaba ndo malikia. Kama hutaki jinyonge. Kama vipi apewe adhabu ya kifo, maana huyu anadharau kweli. Hata mimi mwenyewe kwanza huwa ananisumbua sana huyu mwanamke katika sekta ya mizagamuo. Mimi nataka kuwa huru na Karunde. Nikitaka kwenda kumzagamua Karunde ananifata. Kama vipi kauliwe hapa kafe. Hivi wewe Kitundu una akili kweli? Yaani mke wako unataka nipewe adhabu ya kifo nife kwa sababu ya Karunde? Huyu mwanamke mwenye miguu iliyopinda kama banio la ugali. Hii huyu nyie muoneni. Sasa wewe unanifananisha na mimi? Shepu huna, sura huna, na tukalio twako tudogo kama ndimu za kiangazi. Peleka tundimu huko. Uwi, yani mimi naambiwa na tundimu. Wewe, tuliza mpasuo, acha kutupigia kelele hapa. Mtu mamba ameyakanyaga, mtu mamba ameyakanyaga, mtu mamba huyo huyo mtu mamba ameyakanyaga. Hii nyimbo inaonyesha kwamba mtu mamba umempania. Yaani namuonea shana huruma huyo mtu mamba. Akikutana tena na Ashumani Makofi, yala we. Nataka nimuonyeshe kwamba mie Ashumani Makofi nusu mtu nusu mzimu. Ashumani Shemtoiii. Halala, dunga mawe. We bwana umefata nini tena hapa wakati tayari tushamalizana? Oya we maandazi, sio kirahisi kama unavyofikiria. Dunga mawe siku zote ni mnyama, jiwe jiwe. Nimekuja kulipiza kisasi. Bwana mdogo, naona sasa unajitafutia kifo. Vile vyupa nilokupiga ukakiri mbele yangu kwamba hutakuja kunifuatilia tena. Leo umenifata hapa. Sasa wajitafutia nini wewe? Oya we, hembu acha hizo taarabu. Dunga mawe yule si wa sasa. Nimejipanga mwanangu. Leo nakupasua fuvu. Ashumani, kumbe huyu ndo dunga mawe. Sasa mimi nikajua labda jitu gani kubwa la ajabu, kumbe ndo huyu mwenye shula ya maandazi andazi. Niachie mimi. Shemtoiii, amka umwashie moto. Muonyeshe kwamba sisi hatupigi makofi ila tunapiga makombora. Bwana mdogo, sijakufata wewe. Usijitafutie matatizo, nitakuumiza. Sasa ndugu yangu, umuumize nani? Fatuma Mcharuko wewe. Hizo ndevu ndo zimekufanya uonekane wa kiume. Kule chuma hiyo. Amevaa vikokoto gani tena? Kofi alifiki kwenye nyama. Oya we, unashobokea mambo ambayo hayakuhusu. Mimi ndo dunga mawe. Unashoboka shoboka tu mikazo zero au vipi? Kula chuma hiyo. Ui, hota tena ne kumekucha. Nyie, kwa nini mnatupigia kelele hapa? We jamaa, ndio umekuja kuleta fujo, si ndio? Una bahati, isingekuwa huyu askari Ningekumwaga ubongo leo. Kaa mbali na mimi, acha shobo. Ka, shenzi sana huyu. Nye, nye. Shemtoiii, umemwona sasa Dunga Mawe? Siku ile ulikuwa unanicheka. Huyo ndo Dunga Mawe. Leo kakunyoosha na wewe. Ah, we mgoshi acha tu. Huyu mtu anawasha ngoma. Yaani kikofi chake kimoja tu alichonipiga, nasikia kichwa kinalia parachu, parachu, parachu. Asasa hapa mbele hapa kwenye komwe nasikia parachu, parachu, parachu. Ah. Kunyangisi. Shemtoiii, nguvu zako bado ndogo sana. Huyu bwana humwezi. Hizi ni saizi zangu mie. Weye una nguvu chache sana. Kwanza ngoja nikuongeze nguvu kidogo. Najiona mwepesi. Dunga Mawe, kula chuma hiyo.
Allah.
Ala, ala, acha ujinga wewe. Mie sio Dunga Mawe. Kumbe Ashumani. Ah, hizi nguvu ulizonipa zinanipa mzuka. Sasa hizo ndo zinaweza kumnyoosha Dunga Mawe. Na kutuma Shemtoiii, na kutuma. Nenda pangoni, kawape salamu. Na achaje kwenda? Kitundu, Kitundu nakuja kutesti mitambo. Shemtoiii nimempa makombora. Kitundu leo ana kazi. Mimi namkubali sana Mtu Mamba. Huyu ni mwamba. Yaani ni mwamba, anafaa kutuongoza kabisa. Kakitokomeza kizazi cha Athumani Makofi. Shemtoiii kaliwa na mizimu. Huyu Athumani Makofi mwenyewe kaliwa na mafisi. Sasa kwa nini tusimkubali? Kama kuna mtu anampinga, ni haki yake apewe adhabu ya kifo. Huyu Bungubungu mimi simkubali. Bungubungu ni maandazi tu. Yaani hana tofauti na chapati na maharage. Ka, ka, ka. Nani tena huyo?
Allah. Allah.